Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, tumefanya mazoezi yetu ya mwisho, maandalizi yetu yako vizuri kama wachezaji. Tunaamini ni mechi ambayo ni muhimu sana kwetu sisi kupata pointi 3, ukizingatia tunataka tusogee katika msimamo wetu wa ligi. Kwa hiyo tukipata pointi 3 zitatufanya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini pia tunacheza na timu kubwa ambayo ni watetezi wa kombe hili. Of course watahitaji matokeo kwetu sisi, lakini sisi tumejipanga kutokana na ubora ambao wao wanao. Tunaamini tutaheshimu katika kucheza kwa discipline dakika zote za mchezo, kwa sababu tukiwadharau wanaweza wakatuzuru. Kwa hiyo tutawaheshimu. Kuwaheshimu kwao ina maana tutacheza kwa discipline ambayo walimu wametuelekeza. Naamini tutapata matokeo kutokana na maelekezo ambayo tumepewa na walimu wetu.
Mechi kama hii ina maana gani kwenu ninyi kama wachezaji? Kwa sababu kama kumekuwa na utofauti hivyo wa performance kwenye mechi kama hizi dhidi ya hawa miamba wawili wakubwa Simba na Yanga na timu za daraja la kati, nini cha ziada ambacho kinawafanya pengine mzitazame mechi hizi tofauti?
Kikubwa zaidi yawezekana ikawa ni mbinu. Unajua saizi mpira umebadilika. Inawezekana mbinu ambayo unaweza ukaingia nayo na walioingia wapinzani wako tofauti. Unaweza ukawa na wachezaji wazuri lakini mbinu ikawa imewahukumu. Kwa hiyo tunaamini yaliyopita, mechi iliyopita tumejifunza hivyo, lakini pia walimu wametufanyia kazi katika kuhakikisha mechi hii tunapata matokeo kutokana na mbinu ambayo tunaweza tukaingia nayo, inaweza ikatupa matokeo yaliyokuwa mazuri.
Tangu umepanda kwenye ligi kuu mmekuwa mkiwasumbua sana Yanga kuliko Simba. Simba amekuwa ni kama vile kwenu anakuja kuchukua alama 3 ama moja. Pengine kuelekea mchezo wa kesho mmejipangaje kulifuta hili? Na wengi wanaona kama mnavyocheza na Simba na kucheza na Yanga ni tofauti sana.
Mpira ni mchezo wa wazi. Of course timu ikiwa bora, naamini walikuwa wanapata matokeo ambayo yalikuwa mazuri kwa sababu timu yao ilikuwa ni bora kwa misimu ambayo imepita, lakini pia Yanga inawezekana walikuwa na hawapati matokeo kwetu sisi kutokana na kikosi chao hakikuwa bora, na ndio maana hata hiyo miaka ambayo unaizungumzia Simba ni mabingwa mara 4 mfululizo. Kwa hiyo ni timu ambayo ilikuwa ni bora na ilikuwa inacheza vizuri, na Yanga ilikuwa na kikosi ambayo haikuwa na kikwazo sana kwetu sisi katika kutuadhibu. Kwa hiyo naamini utofauti wa hivyo vikosi viwili tofauti ndio iliyokuwa inapelekea matokeo hayo ambayo unayazungumzia. Lakini kwa sasa hivi na sisi pia tuko vizuri, walimu wetu wazuri, lakini pia tuna walimu ambao wanaujua vizuri mpira wetu wa Tanzania. Kocha Julio ni kocha ambaye anajua mazingira ya mpira wetu wa Tanzania, anajua kucheza na hizi timu kubwa. Kwa hiyo naamini kwa ambacho ametufundisha kupitia mazoezi yetu ya mwisho na mechi ya kesho, naamini anaweza akatupa matokeo yaliyokuwa mazuri.
Na ninyi kama wachezaji kule kambini sasa hivi mnakwenda kuumana na mnyama, mnajadiliana nini hasa? Nini mnapangia kuwafanya Simba?
Simba ni timu mzuri sana na wana ubora, lakini pia tumekuwa tupate matokeo mazuri dhidi yao. Kwa hiyo ni mechi ambayo sisi kama tukipata matokeo itatuheshimisha. Kwa hiyo ina maana sisi kauli mbiu yetu pia ni kuendana na mazingira kwamba mechi ya kesho ni mechi muhimu kupata matokeo, jambo la kwanza, lakini pia ni mechi ambayo inaweza kutupa heshima kutoka katika pointi ambayo tunazo kuelekea kimsimamo katika kusogea juu. Kwa hiyo naamini tukifikisha pointi 32 na maana itakuwa tumesogea juu zaidi katika mechi yetu ya kesho. Kwa hiyo ni mechi muhimu sana kwetu sisi kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Kwa mpango ni mnyama atoki huu.
Ya, ndo malengo yetu kama wachezaji kuhakikisha kesho tunapata pointi 3 katika uwanja wetu wa nyumbani.